Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Mwanaume mmoja India aliyefahamika kwa jina la Suraj Kumar aliweza kumuua mke wake kwa kumwekea nyoka mkali amng'ate ili achukue mali za mkewe na za familia ya mkewe. Amehukumiwa kifungo cha maisha jela. Pia ametakiwa kulipa faini ya dola 6,000 za Kimarekani. Mkewe huyo aliyetambulika kwa jina la Uthra, kabla kufariki alitoa mahali ya gari jipya kwa kiasi cha paundi 5,000 ambazo ni zaidi ya milioni 15 za Kitanzania ili kufunga ndoa na jamaa huyo ambaye anatoka familia kimaskini na alikuwa anafanya kibarua benki. Awali Suraj alienda kununua nyoka aina ya viper na kumwekea mkewe Uthra ambaye alikuwa akiishi ukweni kwa wakati huo. Baada ya kung'atwa, mke huyo aliwaishwa hospitalini ambako alilazwa karibia miezi miwili. Alipotoka hospitali, mume alimhadaa mkewe kuwa arudi kuishi ukweni, lakini Uthra bila kujua akasema anarudi kwa wazazi wake kwanza akawe sawa. Mume huyo na yeye akajifanya anampenda sana mkewe, hivyo akajifanya anataka kwenda kwa wazazi wa Uthra kuishi kwa muda ili akawe karibu na mkewe. Lakini safari hii akaenda tena kununua nyoka mwingine aina ya kobra, ambapo asubuhi sana mkewe akiwa kalala usingizi alimtupa nyoka husika kitandani hadi akahakikisha kamng'ata vizuri safari hii ili asinusurike tena kama mwanzo, ambapo mke huyo alifariki licha ya kupelekwa hospitali. Baada tu ya mkewe kufariki, jamaa huyo alianza kutaka mali. Pia dhahabu za mke wake zilikuta zimefukiwa chini huko nyumbani kwa familia ya mume. Familia ya Uthra ndipo ikaingiwa na shaka, kwa nini mtoto wao mwanzo alinusurika kufa kwa kung'atwa na nyoka akiwa ukweni na sasa tena amefariki kwa kung'atwa na nyoka, halafu mume anawaza mali tu na dhahabu za mkewe alizificha. Polisi wakatakiwa kufanya uchunguzi, ambapo waligundua miezi yote kati ya tukio la kwanza na la pili mume huyo aliwasiliana na mtu aliyekamata na kuuza nyoka ambaye alimuuzia nyoka wote wawili. Pia kwenye simu ya mume uchunguzi ulibaini alikuwa akitazama sana video za nyoka mtandaoni. Mama Uthra amesema ingawa akafungwa maisha jela, ila alitarajia mkoe huyo apate hukumu ya kunyongwa fasta ili iwe fundisho kwa watu wengine katili. Ndio maana wahenga hawakuacha kusema, ama kweli dunia adaa.